Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume anasema idha mata ibnu adama inqata'a amaluhu, kwamba mwanadamu atakapokufa basi amali yake, matendo yake ndiyo yashakatika. Nyinyi mnakusanyika alafu kufanya majambo eti mnaitakidi eti anapata chochote kitu yule marehemu, anapataje wakati inqata amaluhu, bwana Mtume ameshasema. Sasa hapo wanajaribu kuvuruga vuruga akili za watu, wakazitia tia kwenye matope, basi zikawa zimeendelea kubeba huo uchafu.
Afikia hatua mbaya, basi nimeshindwa
Sasa uhalisia ulivyo, hadithi hii uhalisia ndiyo inayoruhusu haya tuliyoyafanya, sio inakataza. Hadithi hii ndiyo iliyoruhusu haya tuliyoyafanya, sio imekataza.
Ah, Mustafa.
Vijana wenzangu mnielewe hapo. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema mwanadamu akifa amali zake zinakuwa zishakatika, lakini akasema illa min thalathi, kwa istithna hiyo, kwa maana isipokuwa mambo matatu. Katika yale matatu wakayataja, la kwanza sadaqatin jaria. Kwa hiyo sadaqatin jaria, swadaka yenye kuendelea. Tukisema swadaka yenye kuendelea, maana yake tumeona hii swadaka aliitoa yeye mwenyewe kabla hajafa, kwa sababu akifa inqata amaluhu, uwezo wa kutoa sadaka tena hana. Na hilo kila mmoja anakiri kwamba mtu akishakufa hawezi kufanya jambo lake yeye mwenyewe. Sasa hii swadaka baada ya kuitoa, je, itaendelea yeye kumpatia chochote kitu baada ya kufa? Hapo sasa ndio Mtume akasema hii swadaka itampatia chochote kitu, lakini ikiwa jaria. Ndio muqayyadun bisifa jaria, sadaqatin jaria, swadaka yenye kuendelea. Swali la msingi, ili swadaka aliyoitoa kabla hajafa na baada ya kufa itakuwa inkatwa amalu, hawezi tena kutoa swadaka ya kumuingizia chochote. Sasa ili iwe jaria, nani mtendaji? Mwendelezaji ni nani? Marehemu mwenzie au yeye mwenyewe? Kama yeye mwenyewe ndo tayari inkatwa amaluhu, kama ni marehemu mwenzie ni nkatwa amaluhu mwenzie vile vile. Kwa hiyo kama hawezi kujifanyia yeye, pia hawezi kumfanyia na mwenzake. Kwa hiyo anayelengwa hapa ni aliyekuwa hai, mimi na wewe. Sisi tunaelewana vizuri nini vijana wenzangu, tunaelewana? Maana yake ni kwamba ile sadakatin jaria, kachimba kisima, basi si tuliokuwa hai tukubali kwenda kutumia kile kisima, si ndio? Kajenga msikiti, si tuliokuwa hai tukubali kwenda kuutumia ule msikiti. Tukisema tugome kuanzia sasa, kwa kuwa ameshaondoka sasa, tunamkomoa, tunahama ule msikiti, wanalala popo, wanajenga buibui mule, hakuna mpango wote, hakuna anayeswali. Je, hii swadaka itakuwa ni jaria au itakuwaje tena? Itakuwa kinyume chake. Sadaqatin jaria kinyume chake inakuwa sadaqatin waqifa, swadaka iliyosimama, kwa sababu waendelezaji wamegoma. Kwa kuwa waendelezaji ni hao waliokuwa hai. Swalieni Mtume Muhammad. Kwa hiyo unakuta kwamba mtu akishakufa tegemeo lake kubwa bado wanategemea waliokuwa hai. Sasa ukisema hapana hapati kitu kwa sisi aliyokuwa hai, kila alichokifanya mwenyewe tu, maana yake ni kwamba wewe una roho mbaya, hutaki apate, aendelee kupata kupitia wewe. Swalieni Mtume. Hata aliposema au ilmi yuntafau bihi, au elimu, aliacha elimu yenye kupatiwa manufaa, maana yake elimu alisomesha kabla hajafa, lakini akishakufa inqata amalu, hawezi tena kusomesha akapata kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala chochote, ila baada ya kufa iwe yuntafau bihi. Kuna watu waliwaacha baada ya kuwasomesha, wanaendeleza kuitumia na kunufaika nayo ile ilmu, yeye kule anaendelea kupata. Maanake hawa waliokuwa hai ndio wanampelekea kule thawabu kwa design hiyo.
Naam.
Lakini mwisho kabisa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema au waladin salihin yad'u la, au aliacha mtoto mwema mwenye kumwombea dua. Hasa huyu mtoto mwema yuko hai kafa?
Yupo hai.
Si yuko hai? Ndio anamuombea dua nani? Aliyetangulia mzee wake, si ndio? Sasa mushkeli mkubwa ambayo nimalizie hapa nikae. Mushkeli mkubwa kwenye hapa, wanakwenda baadaye kwenye hadithi ikifika kipengele hiki wanakubali kwamba dua inafaa. Kipengele hiki wanakubali kwamba dua inafaa na maiti yananufaika na dua, lakini hoja ya msingi sasa, anayetakiwa kumwombea aliyetangulia mbele za haki ni nani? Kwa mujibu wa hadithi hii, anayetakiwa ni mtoto wa marehemu. Kwa hiyo wewe unawaita watu kuwakusanya watu kama hawa, alafu ufanye jambo kama hili, wewe hao wanaokuja ni watoto wa marehemu, ni kuharibu gharama tu, kupoteza gharama bure. Si naeleweka vizuri? Ndio hoja hizo.
Kwa sababu Mtume anasema awaladin, so, kaa hata chumbani kwako tumuombee Mungu baba yako, muombee Mungu mama yako, muombee mzazi wako atangulia mbele za haki. Sio kukusanya kama hivi, hakuna utaratibu huu. Sijui vijana wenzangu mnanielewa? Maana sisi ndio tunaolengwa sisi ili kuyapoteza yale ya wazee. Wazee washang'ang'ana na wakubali lazima wafe katika utaratibu huo. Sasa sisi tutakaowachwa tutawaombea. Mswalieni Mtume Muhammad. Sasa basi niwaambie kitu hapa, kwa mantiki ya hapa, ukisema kwamba ni mtoto aliyemzaa tu ndo anayetakiwa kwa mujibu wa hadithi, kwanza kuna tuhuma za kutuhumiwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuhuma ya kwanza, Mtume sallallahu alaihi wasallam hajaelewa utaratibu wa kifo alivyoupanga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa maana kana kwamba Mtume kaelewa hivi, utaratibu wa kifo anayetakiwa kutangulia kufa ni nani?
Baba tu.
Ni baba, ili amwache nani?
Baba tu. Mtoto amwombee dua.
Mtoto. Alafu mtoto afanyeje?
Amwombee dua.
Ikitokezea kinyume chake sasa, aliyetangulia kufa ni mtoto na mtoto wenyewe kashafika lile lika la mukallaf. Ehe. Sasa kabakia baba, atamuombea dua mtoto wake? Na kama atamuombea dua anaruhusiwa kwa hadithi gani? Kwa sababu hadithi haikusema au abin swalihin yadula, au kaacha baba mwema, haikusema hivyo, imesema au kaacha mtoto mwema. Sasa aliyekufa ndio mtoto, aliyebaki baba, nani wa kumwombea mwenzie? Maana yake hapo itakuwa hakuna ruhusa sasa mtoto kuombewa na baba yake. Kwa hiyo itakuwa kwanza kuna tuhuma, Mtume anatuhumiwa hakuelewa utaratibu wa kifo alivyoupanga Mungu, kwamba eti Mungu kapanga lazima wa kutangulia kufa ni nani? Ni baba, abakie mtoto. Ndio uhalisia ulivyo?
La.
Sivyo hivyo. Nukta ya kwanza. Nukta ya pili, itakuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuhumiwa ya kwamba hakuelewa utaratibu wa kimaumbile aliyouweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba wako wengine mpaka wanakufa hawajapata watoto, au hawapo wagumba, au wengine waliambulia kupata watoto lakini wakatangulia watoto wote, kamaliza akabakia peke yake.
Wapo.
Siku ya kufa anakufa hana mtoto. Je, huyu anaombewa aombewi? Wakati hadithi inasema au waladin swalihin yad'un, au aache mtoto mwema, yeye ndo hana mtoto kabisa.
Swali.
Sasa tafsiri yake asiombewe, si mnaelewa? Sasa inaingia akilini hiyo
Haingii.
kule mtaani unasema ina make sense, haikubaliki bwana, au sio? Tayeb, lakini pia hoja ya msingi, mtu akifa si tunakwenda kuswalia swala ya jeneza.
Naam.
Tukifika katika kuswalia swala ya jeneza, baada ya takbira ya kwanza tunasema nini?
Suratul Fatiha.
Suratul Fatiha. Baada ya takbira ya pili tunamswalia
Salatu ala nabi.
Salatu ala nabii.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya takbira ya tatu adduau lilmayit.
Naam. Dua.
Vitabu vyote vimesema hivyo, adduau lilmayiti, tunamuombea dua maiti.
Naam. Lilmayit.
Tunaposwalia pale, sisi sote tunaokutana katika swala ya jeneza ni watoto wa marehemu. Maana yake kama itakuwa hivyo, basi itakuwa kama Mtume anamaanisha lazima awe mtoto wake. Hata kwenye swala ya jeneza haruhusiwi mtu kuswalia swala ya jeneza ila mtoto wa marehemu tu. Wote takiwa tukae pembeni tuangalie watoto namna wanavyotiririka kumuombea mzee wao. Sasa tunakusanyika pale tunaswalia swala ya jeneza. Kikifika kipengele cha kuomba dua tutasema nini? Niliwahi kusema mahala, mimi binafsi, kwa mtu ambaye dhahiri shahiri itikadi yake ndio iko hivyo, anasema dua haimsaidii marehemu ila aombewe na mtoto wake tu. Ikifika kipengele cha kuswalia jeneza, mimi nakujua wewe ndio itikadi yako iko hivyo, ndio umehudhuria kwenye msiba unanihusu, naambia bana tusubiri, kaa pale kwenye mkorosho, tusubiri tukishamaliza kuswalia wewe utabeba jeneza tutaenda kuzika. Kwa sababu siamini wewe ukishaingia hapa muda ule ukifika sehemu ya kipengele cha dua, sidhani kama utasema maneno ya kheri kwa marehemu huyu. Wewe kama umeondoka hujafanya mambo yako mwenyewe utajua mwenyewe. Inawezekana kawa anamwapiza hapa. Si naeleka vizuri? Kwa sababu laisa linsani ila masaa, inawezekana akasoma aya pale pale, wa laisa linsani ila masaa wa anna sa'yahu sawfa yura. Wala taziru waziratu wizra ukhra. Hakuna mtu atakayebeba mzigo mwenzie. Ipo kwenye swala ya jeneza. Kwa sababu gani? Yeye anaitakidi dua haimsaidii. Kwa hiyo kipengele kile hatosoma dua huyu. Si naeleweka vizuri? Kwa hiyo mwisho kabisa, swali la msingi napenda kuuliza, hivi ni kweli wanaoitakidi kuwa eti dua Dua hizi tunazosoma kuwaombea ndugu zetu waliotangulia mbele za haki kwamba hazifai, ni kweli na wao hawafanyi? Ndio swali la msingi. Na je, anayetakiwa kuomba lazima awe tu mtoto wa marehemu? Je, wao wanaowaombea ni wazazi wao tu? Natoa mfano, vitabu vyao asilimia kubwa vyote tu, na wao wenyewe wakiwa wanawataja watu wao. Mfano, qala Ibn Taymiyyah, wanasemaje? Rahimahullah.
Rahimahullahu alayhi.
Qala Al-Albani, wanasemaje? Rahimahullah. Nini maana ya rahimahullah? Si wanasema ni khabariyatun lafdha inshaia maana, jumlatun mu'tarida qasduha ad-du'a, ni jumla imekaa katikati, lakini lengo lake ni dua, Mwenyezi Mungu amrehemu.
Naam.
Sasa unasema qala al-Albani rahimahullah, Albani amesema Mwenyezi Mungu amrehemu, alafu maneno aliyosema yako mbele huko. Hii ni jumla mu'tarida, maana yake kwa lengo la dua. Sasa hii dua hii wewe unaitakidi kwamba dua anayetakiwa kumwombea marehemu ni yule ambaye mtoto wa marehemu tu. Wewe unayesema rahimahullah kumwambia Albani ambaye kashakufa, huyo Albani wewe baba yako?
Mwanao.
Si sieleweka hapo. Kama sio baba yako, kibali hiki cha kumwombea dua yeye, kumrehemu, Mungu amrehemu, wewe unakipata wapi? Na hali ya kuwa wewe sio mtoto wa marehemu Albani wala sio mtoto wa marehemu wa Ibn Taymiyyah. Sasa utakuta tunabubikwa bubikwa tu, tunavalishwa valishwa midude, alafu sisi tunaibeba basi, yani nimeiona haki na mimi nimeiona.